Hongera bana jirani.
Asante bosi.
Naona kazi sio mbaya.
Samahani kidogo. Bahati nzuri nimekuona hapa. Maana hisi naweza nikamaliza shida yangu. Nitamani kuuliza, how much brother?
How much what?
How much inaweza kukutosha kwa wewe kuachana na Zujat? Yaani inamaanisha ni kiasi gani cha pesa naweza nikakupatia ili umwache Zujat alone?
Hivi brother mzima kweli wewe? Au umepigwa na jua huko ulikotoka limekuchanganya akili, yani ubongo na maji yamechanganyikana huko kwenye hicho kichwa chako? Hivi unajua Zujat yuko worth kiasi gani? Unajua thamani ya huyo mwanamke unayemzungumzia? Yaani unataka kumlinganisha Zujat na pesa? Mzee, usimlinganishe Zujat na kitu chochote cha kipumbavu hata siku moja.
Wewe unaweza ukaona ni ya kipuuzi au ya kipumbavu, lakini mimi naongea serious. Kwa sababu Zujat anateseka katika mikono yako. Zujat hana amani, hana furaha. Zujat sio mtu wa kupitia maisha ambayo anapitia na wewe ukiwepo. Mbona umjali? Hata kama anakupenda, lakini mbona umjali? Huonyeshi chochote kuonyesha kwamba wewe yule ni mwanamke wako. Akipata matatizo unamtupa. Zujat, she was in the hospital. Where were you? Unamwacha anapitia wakati mgumu. Upo naona pesa unaweza kumsaidia. Mimi sidhani kama Zujat anastahili kuendelea kuwa na wewe. That's why kama kuna kitu ambacho unamdai, hebu niambie basi ili niweze kukulipa uweze kumwacha huru. Na kama hakuna unachomdai basi niambie kiasi chochote nikupe hiyo pesa umwache Zujat awe na maisha yake. Kwa sababu naona anateseka na mimi siwezi kukubali kuona Zujat akipitia anachopitia katika mikono yako.
Hebu nisikilize mzee. Ujue umekaza sana muda mrefu ulikuwa ukinificha ficha. Sasa unaona uspeak out sasa kilichomo ndani ya moyo wako, si ndio? Yaani wewe nilijua kabisa kwamba wewe unamtaka Zujat. Na ulikuwa unajificha ficha kwa muda mrefu. Sasa nisikilize nikwambie mzee, unaona hiki kibanda ulichokijenga hapa? Kisikutie wenge, kisikufanye ukaonekana kama labda una pesa za kuweza kunirudishia mimi kwa gharama ninazozitumia kwa yule mwanamke. Zujat ni mwanamke wa gharama kubwa sana ambaye wewe huwezi kuifidi kwa chochote. Na mimi sibabaishwi na hiki kibanda chako hiki, maskini ya Mungu umejenga kibanda hapa, umeweka ukuta mrefu. Unadhani Zujat atakuja kuchanganyikiwa na huu ukuta uliojenga hapa mrefu kama sinagogi? Alafu ndani mwisho wa siku umejenga kibanda kimoja kama cha M-Pesa humo ndani. Unadhani Zujat atakuja kuishi mazingira kama hayo? Angalia mjengo niliomwekea hapa. Angalia maisha anayoishi Zujat. Ndio maana leo hii unamuona mzuri na wewe unatamani kujificha kwenye kile kivuli cha Zujat. Sasa sikiliza, kaa mbali na Zujat mzee, itakuja kukuvuruga, hutokuja kuamini maisha yako yote. Na nikikuona tena siku nyingine unakileta hapa kile kigari chako unakuja kukitia kiberiti. Usipotaka kuniheshimu kwa hiari, nitaichukua heshima yangu hata kwa lazima. Puzi moja wewe.
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata. Umeushikilia moyo wangu, na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo.
Vipi bwana Manyakenda, unavyoonekana kama una shauku ya kusema kitu lakini hutaki kukisema. Vipi, kuna chimbo jipya nini? Maana utabiriki wewe. Mzee wa toto, mzee wa vitu fulani hivi.
Unajua kuna vitu vingine hoga vizoeleki. Yaani kila nikijaribu nijisaulishe labda niwe na furaha, nikifikiria tu moyo unaniuma. Yaani unaniuma. Duli, unamjua yule demu anaitwa Chuga yule?
Chuga? Mimi yule mtoto Chuga ana balaa lake. Chuga ana hatari yake. Juzi mimi nilimrequest nani huyu? Huyu wa mta kienyeji. Baada ya kumrequest yule mtoto akanizingua. Nikaenda pale pale kwao kufanya fujo. Mwisho siku akatoka mtoto Chuga, unaambiwa ni mtoto kapanda hewani, mtoto kama twiga ukimwangalia. Baada ya kutoka ananiambia shida nini? Nikamwambia rafiki yenu kaniletea ujinga hapa, mtakuwa mpati wateja. Maana wateja wenyewe si mimi na mwanangu Manyakenda. Akanambia basi tulia baba, hapa tunakupa ofa watu wawili. Unaambiwa kaja yeye na ule mtoto cheusi. Oya, niliwabaluza, niliwanyosha, niliwachapa. Kama kitanda kingekuwa kinaongea basi kingekupa ushahidi.
Duli, yule Chuga kaungua.
Yaani sijakuelewa, ni Chuga kaungua vipi? Maana juzi tu mimi nimemwona hana hata kasoro ya kuungua. Kaungua na petroli, kaungua na tindikali au kaungua na moto gesi. Hem, niambie.
Yaani namaanisha Chuga na ukimwi. Unajua nini? Nilimchukua Chuga nikaenda naye geto. Niliichapa siku hiyo, niliichapa yani mpaka akawa analia, si unajua milio yake ile. Yaani nilikuwa naichapa mpaka analia ile milio yake ya mbwa mwizi. Ile milio ya mbwa mwizi. Na nikasema leo nimemkomesha mtoto. Pigo zangu zile zile zote nimezimaliza. Hoi mtoto. Nikasema kidogo namuona mtoto anavuta kipochi. Kavuta kipochi hivi kafungua. Mimi nasema labda anachukua hata kileso ajipepee. Anafungua kipochi hivi anachukua bonge la kidonge. Oya, mdonge mkubwa sijawahi kuona. Nikasema hili donge gani tena hili? Nikamwambia iko nini? Kaniambia hii sisi dawa. Nikamwambia sasa mbona unameza dawa, unaumwa malaria au UTI? Akaniambia hamna. Hii ni kawaida yangu tu, namezaga tu hizi dawa za kuongeza vitamini, sijui mambo ya Nikamuuliza vitamini, akanichana mwanangu. Mimi nameza dawa za ukimwi. Mwa niliishiwa nguvu. Yani pawa yote niliishiwa, nililegea. Hoi hoi, yani nikawa lege lege. Yani mwili yote yogo yogo.
Yaani umesikia Manyakenda? Unajua wale wanawake ambao wanafanya zile shughuli za kugawa michezo, wale wakishamaliza kutoa mchezo, kuna dawa na meza. Zile dawa zinaitwa pituu za kuzuia ujauzito usiingie. Sasa wewe unaponiambia amemeza dawa za ukimwi, unakuwa unanichanganya kidogo. Si tumeelewana kaka? Wewe utakuwa umeona vibaya, itakuwa kakuelekeza vibaya, amekutisha. Kuwa na amani.
Duli, uzuri mtoto kanichana mwenyewe. Na mnaga pitu donge kubwa hilo kama kidole mwanangu, dole gumba. Sasa hapo cha kufanya we Duli. Wewe si umeichapa na wewe? Wewe kapime. Wewe si uamini? Mimi mwenzio nishamwamini, naogopa sipimi.
Mimi umeona mimi hata kama nisipopima mimi ukimwi siwezi kupata, kwa sababu mimi ni group O, na watu wa group O hata nile maharage alochacha siku 8 mimi ni kila siumwe tumbo. Wewe unaogopa nini? Mimi siwezi kupata ukimwi.
Haya.
Aisha, asalamu alaikum.
Kizazi tu.
Aisha, ulikuwa katika maadili mazuri tangu utotoni. Imekuwaje? Mbona uko hivi?
Kwa hiyo mwanangu, umenisimamisha uimbe mashairi au sijakusoma bado? Nyoka basi.
Wewe hukulelewa katika mazingira namna hiyo. Isitoshe, wazazi wako walikulea katika maadili mazuri kabisa. Leo hii unakuwa katika hali kama hii Aisha, na urembo wako wote. Leo hii unakuwa hivi. Kwa nini?
Oh, asikia babu. Punguza tui, mchele mdogo. Wewe malezi yangu makuzi yangu yanakuhusu nini? Punguza pepele pepele, maliza kona basi.
Nisikilize nikwambie, unachokifanya hiki ni kinyume na maadili kabisa. Imekatazwa katika dini zote. Mwanamke kujifanya kuwa mwanaume na mwanaume kujifanya kuwa ni mwanamke. Hii hairuhusiwi katika dini. Alafu isitoshe, mimi natamani ubadilike. Nina nia nzuri na wewe Aisha. Wewe ni mwanamke mzuri. Kwa nini unakuwa hivi? Nimekuwa nikikupenda tangu ukiwa mdogo. Halafu mimi nilikuwa na nia ya dhati tangu zamani na mpaka sasa bado nina nia ya dhati na wewe.
Sema nini? Kama ongea pointi vile. Kwa hiyo umenisimamisha mwanangu, umenogewa na kishundu au sio? Sema nini mwanangu? Zingatia maokoto vikoba kesho. Aisha kishundu wa zamani ndio chogo wa sasa mwanangu. Wewe umenisimamisha hapo unaita mapenzi kazini.
Mimi ni mtu wa kazi. Leta kazi tupige kazi. Wewe unaleta mapenzi mambo ya kishenzi. Oh, vipi mwanangu? Cheketua basi.
Sawa, nakubaliana na wewe unachokisema. Ila zingatia. Naomba ubadilike.
Oya kinamba namba basi anza kusoma namba 1 hapo. Tembea babu sebenza vipi?
Penzi langu mimi kwa wengine unalisambaza. Naficha, naficha mengi nayoyaona, na ninaficha, naficha, sio kama nashindwa sema.
Ama hakika nimeelewa show yako. Kweli maji yaliyotuama ndo yanazamisha meli.
Kawaida, maana utamdo jadi yangu.
Kweli sifa zako ninazozisikia ni kweli unazo na unaendana nazo. Lakini kuna jambo moja nataka nikuulize. Hivi Zujat naweza nikampataje?
Zujat. Ina maana haujaridhishwa na show yangu mpaka unamuulizia Zujat?
Hapana, show yako ni nzuri, lakini mimi na shida na Zujat.
Kiukweli Zujat yuko busy sana. Na kama ukimuhitaji basi natakiwa umbahatishe sana asubuhi.
Inaonekana watu wanampenda sana na gari yake inatoka mapema sana. Kama hivi leo atakuwa yuko wapi?
Ametoka na mteja tangu asubuhi.
Basi sawa.
Anyways, tuachane na habari za Zujat. Nafikiri ungenipatia cha kwangu maana tushamalizana.
Usijali kuhusu chako tena.
Next time ukinihitaji napatikana hapa hapa.
Basi sawa, haina shida.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia yoyo?
Fungua geti! Nasema fungua geti! Yaani shoga yangu leo nikimkamata huyu mwanamke mimi nitamuua, nitamnyonga nyonga, nitafanyia kitu ambacho hajawahi kukiona.
Yaani shoga yangu wewe umezidi kumlea sana. Mimi nipo na wewe bampa tu bampa mpaka kieleweke. Hapa hamna 32 wala 45. Fungua mlango.
Yaani haiwezekani Malitini ampangie mwanamke nyumba nzuri kama yafu mimi naishi kwenye nyumba kama ile. Yaani haiwezekani. Fungua geti! Yaani nikimkamata leo nitamuua huyu mwanamke. Nasema fungua geti huko.
Fungua mlango.
Nasema fungua geti.
Madam, yani hapo nje Kuna watu wana mashoka, wana mapanga, wana visu, viwembe, mikasi. Wanachokitaka hapa sio kitu kingine chochote, wanataka uhai wako.
Hebu tulia kwanza. Wewe kukurupuana hivi utakuja kunipa pressure bure. Kina nani? Na wanataka nini?
Kwa jinsi nilivyosikia, wanasema kwamba Boss Martin ni bwana wao. Na wamesikia kwamba wewe ndio unaishi naye hapa. Kwa hiyo wamekufuata wewe.
Mke wa Martin.
Na kama ni mke wa Boss Martin, basi hayuko peke yake. Hapo nje wako wengi, watu shazi, mchele. Madam, wanaweza kuvunja geti hao. Mimi nakushauri kimbia. Ni vipi? Sasa mnaingiaje kwa watu hivyo? Ni subiri.
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, minakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata. Umeushikilia moyo wangu, na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo, nimekupenda.
Na hii ndo faida ya kupatia kuoa.
Wewe si malaya wewe. Wewe si malaya wewe.
Yaani dulibige 2000 kweli uje uichape. Koto hizo sasa.
Unamfuatafuata sana mwanamke. Unamtaka nini?
Wewe, nitakujazia hizi sasa hivi hapa. Sawa wewe?
Unajua unaingilia majukumu ya serikali, utakuja kufungwa wewe.
Nisimamie nini? Wewe umeamua tukimbie? Njoo twende.
Naweza nikakupa zaidi ya kodi.
No.
Mwanamke anakomwe, ana chogo. Mwanamke kwanza amepigwa pasi.
Huyo ana kanisa, huyo ana baa, yule kule naye chumba chake amekifanya kama roji.
Nimeamua kumkabidhi Mungu maisha yangu.
Naomba sasa hivi hapa ondoa hicho kidevu chako kasi kuna Nicki Minaj.
Yesu anajifanya kungwi mtoto, sasa mimi ndo kungwi dume.
Kumbe betri